Hata mwenyewe unaona sasa hivi Igunga, tunasema Igunga mpya.
Igunga mpya. Mheshimiwa, hii corona phase ya tatu, unawaambia nini kwa wananchi wa wilaya ya Igunga kwa sababu imekuwa ni tishio zaidi kwa Tanzania na ulimwengu mzima?
Ni kweli kama ambavyo maelekezo alitoa rais wetu, tuendelee kuchukua tahadhari, lakini na viongozi wetu mbalimbali, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wameendelea kutoa tahadhari kwamba tuchukue tahadhari. Mimi nawashauri na kuasa wanaigunga tuendelee kuchukua tahadhari. Kama unavyoona hapa kanisani tumefika, kuna maji ya kunawa ya sabuni, tunanawa. Tunapokuwa kwenye michanganyiko ya watu tunavaa barakoa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana tuchukue tahadhari, lakini tahadhari nyingine ya muhimu na ya msingi, tuendelee kufanya mazoezi. Unajua corona, unapofanya mazoezi ni tiba, kwa sababu ipo katika mfumo kama mafua na makohozi. Kwa hiyo ni ukiwa unafanya mazoezi, unakimbia, unafanya mazoezi mbalimbali. Kama mimi unaona asubuhi kila siku nikiamka, kabla ya kuanza ziara zangu naenda pale gym, napasha misuli kidogo ili kuchamsha mwili damu, lakini ni katika vile kukabiliana na magonjwa. Kwa hiyo nawaasa wananchi waendelee kuchukua tahadhari. Tunawe mara kwa mara kwa maji safi na sabuni, maji yanayotiririka. Tunapokuwa katika mijumuiko mbalimbali na makusanyiko tuvae barakoa. Na sio lazima barakoa za kununua, unaweza kutengeneza barakoa yako nzuri ya kitambaa kizuri ambayo unakuwa unaipiga pasi, unaweka, unajifunga, unaendelea na mizunguko yako kwenye biashara, kwenye kilimo na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni la msingi zaidi, tuendelee kuchukua tahadhari kadri ya maelekezo ya Wizara ya Afya, lakini na miongozo mbalimbali inayotolewa na wataalamu wetu wa afya.
Subscribe Shagilly TV kisha alama ya kengele. Asante. Kupata simulizi hizi, subscribe Shagilly TV kisha alama ya kengele.